Maisha yenye tulikuwa nayo ya nyuma ya kitambo.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amewaongoza viongozi wengine wa kaunti kukashifu viongozi wanaozurura kutoka kaunti moja hadi nyingine wakihubiri siasa za eneo hilo. Waiguru alisema kuwa Kirinyaga haina uhaba wa viongozi waliohitimu linapokuja swala la uwakilishi katika ngazi ya kitaifa. Waiguru ambaye alikuwa akiwahutubia wakazi wa Mwea alipokuwa akisambaza vifaa mbalimbali vya uwezeshaji wa kijamii na kiuchumi kwa vikundi vya kujisaidia, alisema kuwa eneo hilo liko nyuma ya Rais William Ruto anapotizama ama anapotimiza ajenda yake ya maendeleo katika eneo hilo.
Pia ningetaka kusema kuna watu jana walitutembelea hapa Baricho na wakaja hapa Kirinyaga na wakatusomea maneno makali makali ya vidi ile njia tutafuata. Sisi kama watu wa Kirinyaga tutajiamulia our destiny. Hatutakubali mtu atuambie tutoke kwa serikali. Hii serikali tulitafuta kwa machozi na tutakaa kwa hii serikali kwa sababu hii serikali inatufanyia kazi.
Mimi nataka kuwaomba hata wale ambao walikuwa opposition wanatusukuma kidogo ndio wapate nafasi waingie wapi? Kwa serikali, kwa sababu kila mtu anajua kwa serikali ndio unaweza kusaidia watu wenyu. Kwa serikali ndio iko barabara, kwa serikali ndio iko shule, kwa serikali ndio iko hospitali, kwa serikali ndio iko soko, kwa serikali ndio iko hiyo universal healthcare. Sasa sisi kama watu wa Kirinyaga tukisema tuungane ati tutoke, tutaenda wapi?